Mimi naitwa Bwana Lopen Tajiri, ni mkurugenzi wa kiwanda cha Sivat Agribusiness. Tumekuwa tukitekeleza mradi wa MEDA ambao unahusisha kuwasaidia wakulima kupandisha mbegu bora. Tumetembelea wakulima hadi sasa toka tulipoanza mradi na bado unaendelea, lakini tunaona mafanikio ni mazuri. Tumetembelea wakulima wengi, asilimia kubwa ya wakulima ambao tumewapandisha na tuliwapandisha sexed semens wote wamepata ndama jike. Kwa hiyo tunadhani na tunaweza tukasema ni karibia asilimia 99 kwamba kweli ukipandisha sex semens mafanikio yapo. Kwa hiyo pia tunawahamasisha wakulima kwamba tuendelee kupandisha sex semens. Ni mbegu ina gharama kidogo, lakini inakupa asilimia kubwa ya kupata ndama jike. Kwa hiyo katika hii process ambayo tumefanya na ambayo tunaendelea kuendelea, tunaendelea kuweka taarifa, nadhani mpaka tutapoimaliza tutakuwa tuna taarifa ambazo zinaweza zitatupa picha ambayo ni nzuri katika kuendelea kutekeleza miradi na kuhamasisha watu wengine waweze kupandisha mbegu bora. Na Mungu akisaidia, tunatamani iwe miaka 5 ijayo tuwe na mbegu ya Girolando iwe imeenea mkoa wa Arusha, sana sana kwenye wilaya, kwenye halmashauri yetu ya Arusha DC. Tungependa tuwe na mbegu ya Girolando ambayo imeenea na iendelee kukua kwa wingi. Tunaweza tukasema ni karibia asilimia 70 kwa wale tuliopandikisha. Ni karibia asilimia 70. Kama kawaida kuna changamoto ambazo zinajitokeza kwenye mradi wote ambao unaufanya, kwa sababu ni kitu kipya ambacho tulikuwa tumepata teknolojia kutoka Nairobi, wenzetu walikuwa wanafanya, tukasema na sisi tujaribu. Kwa pia tunapenda kuwashukuru MEDA kwa sababu walituamini kwa kitu ambacho ni kipya na wakaamua kuwekeza hela zao kwa kitu ambacho na wenyewe hawakuwa na uhakika nacho. Kwa hiyo tunasema kwamba ni kitu ambacho kimetufungua hata sisi, na tutaendelea kueneza hiyo elimu kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana na mafanikio yanaweza yakapatikana. Ingine changamoto kubwa ambayo tumeobserve ni kwamba ng'ombe, afya ya ng'ombe ndio kitu muhimu kwenye ng'ombe kupandishwa. Ng'ombe akiwa na afya mbaya, chance ya yeye kushika ile mimba inakuwa ni ngumu. Lakini pia anaweza akashika lakini akashindwa kuhimili ile mimba, akatupa mimba. Kwa hiyo kitu cha kwanza mkulima anachokikisha ni kwamba ng'ombe wake awe na afya njema na aweze kumlisha vizuri, ndo ataweza kuingia. Hata ng'ombe kuingia na joto inategemea na afya ya yule ng'ombe. Kwa hiyo kwa wakulima tuna encourage kwamba wawe walishe ng'ombe wao vizuri, na pia tunawaambia kwamba mgomba sio chakula.
Kwa nini sio chakula mgomba na joto?
Mgomba sio chakula. Nadhani migomba iko mingi kwenye hii maeneo, lakini wanatakiwa kufahamu migomba haina nutrition yoyote. Ni kwamba tu ng'ombe anakula kujaza tumbo, lakini haiwezi kuzalisha maziwa ya kutosha, haimjengi mwili wala nini. Ni kwamba tu anakuwa na maintain ile mwili wake. Lakini kwa hiyo tunahamasisha kwamba wakulima, ili uweze kupata pia uendelee kuwa na kuzalisha mwaka kila mwaka ng'ombe, lazima ng'ombe umtunze vizuri, awe na malazi mazuri, awe na afya nzuri, ndio uweze kuwa na mafanikio ya kuweza kumzalishia ng'ombe na kupata maziwa ya kutosha.
Kwamba wamefanikiwa na mradi, una ushauri gani kwa hasa kwa hao ndama hasa ambao wamezaliwa?
Hawa ndama wanatakiwa wale waliopata ndama wanatakiwa watunze vizuri, kwa sababu ni mbegu ambayo ni bora, ni mbegu ambayo tumeboresha. Kwa hiyo unategemea mbegu hii kama atailisha vizuri na itakuwa vizuri, tunategemea at least waongezee mpaka ifike wastani wa lita 15 kwa mkamuo kwa siku mpaka 20, kutokana na matunzo ya huyo mkulima. Kwa hiyo ni vizuri watunze wale ng'ombe vizuri ili waweze kuja kupata faida ya maziwa ya baadaye.
Kwa jina langu naitwa Dina. Niliwapokea kama wasanii mara ya kwanza. Nikasema ngoja ni wajaribu kama watakuwa wasanii kama madaktari wengine.
Kwa nini uliona ni wasanii?
Wengine wanakuaga hivyo. Wanapandikiza wanakuacha hewani.
Lakini umeonaje sasa wao kuja kufuatilia kwao, unazungumziaje?
Kwa kweli kuja kwao na ufuatiliaji wao naona ni mzuri sana, na pia wanatia moyo na ufundishaji wao ni mzuri kabisa.
Sawa, huu pengine hii mfumo mmeshawahi kutumia kupandikiza ng'ombe?
Nimetumia zaidi ya mara 3 lakini sijafanikiwa.
Lakini unaonaje sasa huu hapa?
Huu nimeufurahia maana nimefanikiwa pasipo kutegemea kwamba labda ningeweza kufanikiwa. Nawaambia Wasifa kwamba wajitahidi kuwa na moyo huu wa kuwatumikia wananchi, na wafugaji wenzangu wawapokee watu wa Sifa kama watu wazuri sana wa kuweza kuwasaidia.